Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Wewe, hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. When
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
last did you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto. Si niko.
Ingekuwa nadanganya sasa. Singeweza kukuja kutoka huko Nairobi mpaka nikakuja Kisii kwa kina Joy. Singeweza kutoka Nairobi nikakuja Kisii kwa kina Joy ili nikakuonyesha hizi vitu zote. Nitaulizwa nazionyesha kama nani. Sasa niko na confidence ni mimi nilijenga, ni mimi nilifanya. That's why nakuja na kuonyesha vitu kama hizi, ni mimi nilifanya.
Na mbona usizionyesha kwenyu bro? Mbona unatuonyesha kwa bibi, ufai unatuonyesha kwenyu?
Kila kitu iko na wakati bro.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, hapa ni Rashid amenileta hapo. Ukiangalia tuko ushago ndani kabisa. Ya tuko Kisii, hapa ni Kisii by the way. Tuko Kisii sehemu ambayo inaitwa Marani. Ni Marani ama ni wapi? Yes, so Rashid amenileta hapa kabisa, ameniambia hapa ni kwa kina mke wake, sijui kama ni mke wake ama sio mke wake. Brother Rashid, inakuwaje brother?
Yeah. Niko fit bro.
Hebu niambie kidogo ndio tukienda hivyo sasa unionyeshe kabisa makamzi.
Unajua niliweza kutaka tukuje, ndio unajua Joy aliweza kusema mara sijamfanyia chochote, mara ile nyumba ninadanganya sijainunua, vitu mingi ambavyo nimefanya akaruka. So nikaona hapana, nikuje kama kawaida, ukuje uhakikishe wewe mwenyewe na macho yako, ukuje ujihakikishie kuwa hata huku ni kwa kina Joy. Huku ni kwa kina Joy, na sija kuja kuleta huku ati na brag. No. Nimekuja ili upate uhalisia na ukweli wa mambo jinsi ilivyo. Kwa hivyo nimekuja nikuonyeshe kwao na nikuonyeshe vitu ambavyo nimefanya kwao. Nimejengea mamake, nikajengea brother yake, yani nimefanya mjengo mwingi.
Kweli?
Hata huku kwa
Anyway, so bro, acha tuone basi tuangalie because unajua ni vizuri tuhakikishe bro. Unajua sio vizuri kuandikia mate wakati wino upo. Si ni kweli bro?
Ni kweli ni fresh, ndio sababu hiyo ndio reason moja ambayo nimenifanya nikaweza kukuchukua ukuje huku ili tuweze ujionee mwenyewe kwa macho, usije ukaambiwa tu. Nimefanya kila kitu na juhudi zote kuonyesha huyu msichana nampenda kwa ukweli.
Okay, so umetia bidii zaidi kabisa kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh.
Nimetia bidii bro kuhakikisha kila kitu iko fresh na ujue kweli huyu msichana nilikuwa nampenda kwa dhati na nikamfanyia chochote kinachohitajika kwa kufanyia mtu yeyote. Na tunapita ni hapa haswa tumefika.
Ah. Sasa bro tumefika na useme jamani kaka.
Tumeshafika. Unajua ulikuwa umenichanganya bro, tulikuwa tunaongea si kuwa nimeelewa ni tunaenda side gani, na alafu tena ni kwa kina bibi. Siwezi nikakufahamu vizuri, lakini ni hapa nimeshajua, ni hapa tumeshafika. Yep.
Wapi?
I think
So hauko sure kabisa ama?
niko sure ni hapa, si niko hata hii nyumba mimi ndio nimejenga bro. Hii nyumba ni mjenga ambaye nimefanyia nikamjengea mamake. Ni hapa bro. Yeah.
Okay.
Yes.
Wow. Wewe ni mtu mpambanaji sana bro.
Lazima tupambane bro, lazima tupambane. Hii mambo unajua ukiamua kumpenda mtu lazima umpende mtu. Mimi nilikuwa nampenda Joy kwa dhati na nilikuwa nampenda na sababu kuwa alikuwa msichana ambaye nilikuwa nimeenzi na nimemheshimu.
Okay.
Kwa hivyo nikafanya juhudi zote nikaweza kumjengea hapa mpaka hapa kwao nikaweza kumjengea. Kwa hivyo tunaweza enda ujionee mwenyewe.
Sawa bro, haina shida. Mimi niko ready kabisa because hiyo ndio kazi yangu bana. Nataka kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh. Barida. Mambo sio mambo. Tuko ushago ndani kabisa. Tuweze kuona kama kweli huyu anasema ukweli ama ndio hivyo analeta mizengo. Sawa bro. So tunaweza enda tuangalie because unajua pia ni vizuri bro kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh.
Kweli ni fresh kabisa ambapo utakuja kuona kila kitu iko kwa laini jinsi nilivyokuwa nimempenda huyu msichana na nikahakikisha ni mtu mwenye nimemfanyia chochote ambacho kinaweza kumfurahisha pia na nikahakikisha mpaka hata nyumbani nimefika na nimefanya kitu fulani smart ambapo ilikuja ikamfurahisha. Unaweza jionea hapa Lamo. Hii ni kitu ambayo unaweza ona. Hii ni one of the biggest house nilikuwa nimejengea mamake hapa. Si ati yani niliweza kumjengea hii mjengo yote. Na hakikisha mamake lazima pia akae kwa maisha mazuri na nikafanya nikaiweka kila kitu ndani bro.
Okay.
Ni vile tu siwezi nikataa kwenda details ndani ya nyumba kuona kufanya vitu kama hizo, hapana. Yani nilikuwa nataka kupea tu uhakikisho kuwa niliweza.
So uko very sure kabisa.
Si ati niko very sure ni mimi nilifanya bro. Ni mimi nilifanya, si ati niko sure, nilifanya hii vitu. Yeah.
So ulitoka mwanamke Kisii bro kabisa bana. Ai.
Nilitoa mwanamke Kisii bro bwana. Na nimekuja kugundua bwana, majamaa.
Okay.
Lakini niwacha nisiseme, lakini bro alinifanya vibaya.
So
Joy alinifanya vibaya. Licha na kumpenda alinifanya vibaya. Juu nilikuwa nimeshughulika kwa hali na mali. Nikajishughulisha huko mtaani, huko town nikafanya mambo. Nikashughulika huko Marekani nikafanya mambo. Hadi nikafika mpaka huko nyumbani bro. Nikapiga shughuli, nikaweza kuhakikisha kila kitu iko salama. Imagine mtu anakubetray. Mtu anaweza kukubetray na umefanya juhudi juu chini, umempaka ukajenga nyumbani kwao. Unaweza jionea Lamo. Hebu cheki. Hii ni mojawapo ya zile ambazo nilikuwa najenga, lakini bado haiko ndani ya mjengo, bado haijaisha.
Kwa nini bro?
Unajua sasa hapa ndio matatizo ilikuwa sasa imeanza sasa. Unajua mi nilikuwa nampenda, lakini hizi mambo ndogo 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 ndio ikakuja ikasimamishwa. Lakini hizi zote nilikuwa nimemjengea. Hii ni ya sister yake mwingine, brother yake mwingine. Alafu nayo hii niliweza pia kujenga ili jengo, na hii nayo niliweza kujengea brother yake. Unajua brother yake ni mtu tulikuwa tumeheshimiana naye kabisa.
Okay.
Alikuwa mtu mwenye ananitii, alafu kila kitu nikisema na alikuwa ananisikiza na tulikuwa tumependana kwa dhati kabisa. Kwa hivyo niliweza kumfanyia hii mjengo. Yaani nimekuja hapa nikupee live live bro.
Sasa wenyewe wako wapi brother?
Pengine mashughuli, unajua huku ni kama ni kwa kina bibi, siwezi nikaelewa sana kama mtu ameenda hapa mahali pale juu si mahali ambapo nafaa nitembee kila mara.
So nikuulize, wakikuja wakapata labda tunashoot, hawataona tunafanya kitu kibaya.
Hawezi juu tayari wananipenda. Mimi tayari wananipenda. Wanajua mimi ni mtu nimeshakuja hapa mara mingi na nimepea usaidizi tofauti. Mara mingi nimekuja nikipiga mashughuli, nikiwapea kazi, nikiwapea nini, yani hizo vitu zote, yani wananipenda. Ni msichana tu ananilet down bro. Yeah.
Okay. Yaani nyumba nzuri bro, hebu tupige pige tuangalie vile nyumba ni nzuri kabisa. Hii inakaa ni 2 bedroom and 3 bedroom hii.
Hii ni 3 bedroom bro. Yeah. Ni nyumba ambayo inaweza na niliweza kuhakikisha naifanya naijenga mpaka nikaimalizia.
Okay.
Lakini sasa bana, imagine licha na hayo, huyu msichana anakuja ananiletea kierere, msichana mara anafanya vitu zenye hazieleweki, unaelewa? Sasa nashindwa nifanye nini bro? Ni mali safi, ni mali safi bro.
Wow. It's a good house bro. Na by the way I'm really happy. Bro, so mbona usinge kumtafuta yeye mwenyewe umlete hapa tuongeleshane mbili tatu tuone vile itakuwa.
Singeweza kumleta hapa hakuja tuongeleshane. Unaelewa Joy na unamjua vizuri sana. Joy ni mtu mwenye anapenda mambo mingi. Joy ni mtu mwenye yani Joy ako na maneno mingi sana. Hapa hata kungekuwa tena furugu mara nini, yani nimekuja hapa ili wewe uze ukuje ujionee, ujihakikishie kweli ni kweli ama nilikuwa naongea mambo kama hayo. Unajua niliweza kununua kule nyumba, nilikusha kwambia, lakini Joy alikuja akasema sikununua hiyo nyumba mara wanalipa rent, mara ilikuwa sijanunua. So nakutembeza moja kwa moja ili uweze ukajionea. Sasa hapa niko kwao.
Kisii kwenyewe.
Kisii, niko kwao Kisii kwenyewe na siwezi nikadanganya kitu kama hicho.
Sasa hii nyumba bro, mbona so yeye ndo alikuja na hii plan ama wewe ndo ulimuonyesha, ulimwambia hii plan ndo inafaa akuja nayo?
Yeah, unajua jinsi nilivyokuwa naye nikatangulia nikajengea mamake nyumba, kumaliza kujengea mamake nyumba,
Akajengea na ndugu yake pia.
nikajengea ndugu yake, nikasema huu mjengo nao pia niweze kufanyia ndugu yake mwingine. Nimejikakamua nikapiga, unaona, lakini unajua ile mapenzi ulio nayo kwa bibi lazima unaweza fanya pia manufaa kwao pia wajisikie msichana wao ameoleka mahali pazuri ama ameoleka na mtu mwenye ana understand life ni nini.
Okay.
Kwa hivyo that's why nikachukua hiyo step, nikasema wacha nikajengea mamake, nikamaliza kujengea mamake, nikajengea brother yake, nikasema nianzishe kujenga hii. Sasa hii haijamalizika hivi, tuko ndani ya vita tayari, unaelewa bro? Yeah.
Wa. Lakini nadhani ilikuwa ni nyumba nzuri. Hii ni ghorofa hii.
Nilikuwa nataka kupiga hapa gorofa. Yeah. Unaweza ona. Nilikuwa nataka kujenga ikuwe gorofa at least kama ni gorofa moja ama gorofa mbili ambapo wajiweze kujisikia wako sawa.
Okay. Wow.
Ni kazi nilikuwa nimetia bidii na nilikuwa nampenda. Unajua ingekuwa nadanganya sasa, singeweza kukuja kutoka huko Nairobi mpaka nikakuja Kisii kwa kina Joy. Singeweza kutoka Nairobi nikakuja Kisii kwa kina Joy ili nikakuonyesha hizi vitu zote. Nitaulizwa nazionyesha kama nani. Sasa niko na confidence ni mimi nilijenga, ni mimi nilifanya. That's why nakuja na kuonyesha vitu kama hizi, ni mimi nilifanya.
Na mbona usizionyesha kwenyu bro? Mbona unatuonyesha kwa bibi, ufai na hujatuonyesha kwenyu?
Kila kitu iko na wakati bro. Kama time itafika ni kuonyeshe kwetu ni sawa, lakini kama bado, lakini hivi unajua kwetu ni kwetu, najua ni kwetu. Huku na kuonyesha juu, huku ndio kule ambapo niliweza kufanya vitu kwa ajili ya Joy. That's why nakuonyesha huku. Yes.
We wa.
Mazee. So bro, sasa mimi nimeshukuru na ni vizuri by the way kwa faida ya mafans waone kabisa tumekuja huko kwa kina Joy. It's a good place also, even though it's a good place by the way. Ni sehemu nzuri sana. So umesema hata wenyewe wakitupata hawana ile shida kubwa sana kusema oh, tumekuja kufanya nini hapa, si ni kweli?
Hawana shida yoyote. Unajua once ukishafanya kitu kama hiki, lazima wataelewa huyu ni mtu mwenyewe ako na heshima zake. Na mimi niko na heshima zangu. Lazima nikuje nifanye kitu ambacho kinafurahisha. Na ni hivyo bro. Hawezi akaleta ubaya wote. Juu wananipenda na tunapendana.
Okay.
Juu ndio analeta tu furugu. Singeweza kumbeba kumleta hapa. Juu ingekuwa ni kama aibu. Ingekuwa ni kama aibu kwa juu mbona.
Sasa nikuulize bro, what if tungekuja labda tupatwe na mamake Joy hivyo vitu kama hivyo?
Unajua?
Babake labda.
Hapana. Naye sasa singeweza hata wangekuwa ni sawa, lakini hata wangetupata wangetukaribisha kwa uzuri. Lakini ni vile nimetaka kuonyesha kuna haja niingie kwa ndani sana. Juu huku ni kwa nimetoa bibi. Of course haifai hivyo. Ndio sababu nimepiga hiyo shughuli nikasema nikuje nikuonyeshe ujionee mwenyewe. Kweli ni mimi nimefanya haya.
Wa mazee, mazee. Mazee Rashid amejipambana kweli. Rashid amepambana, yani amejenga nyumba nzuri, kila kitu kiko fresh kabisa.
Yeah, bro.
Mpaka nimeshangaa we, Rashid wewe ni mpambanaji sana kusema kweli.
Anapambana usiku na mchana. Hata simu zinaingia kila wakati, napigiwa masimu hata sasa hivi tunaongea hivi ni masimu zinaingia bro.
Wa. Anyway, for now let me say bye bye. Umeona vile Rashid amepambana, ametengeneza nyumba nzuri hapa. Hiyo ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia sana. Na nyuma ya kamera by then mtu mbadi kabisa anaitwa Travi Kabuk. Mazee, fika kwenye social media handles zake kabisa, subscribe, yani follow kila sehemu Instagram, TikTok na mambo yawe fresh barida. Bye bye till next time.